Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ndugu wanahabari, kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia kuhusu taarifa ya tukio la kifo cha mtoto, naomba niwapatie taarifa ya awali kuhusiana na hilo. Ni kwamba leo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2020 muda wa saa 2 asubuhi huko eneo la makazi ya polisi ambayo ni yanafahamika kama Old Police Line, kata ya Themi na tarafa ya Themi katika halmashauri ya jiji la Arusha, mtoto wa umri wa miaka 6 aliyefahamika kwa jina la Nadia Khalifa Saidi, kabila lake ni Mrangi, mwanafunzi wa awali katika shule ya msingi Themi na mkazi wa mtaa wa Jamhuri, alikutwa akiwa amefariki dunia katika shamba la mahindi huku mwili wake ukiwa umelala chali. Na taarifa zilizopatikana kutoka kwa wazazi wake au wazazi wa marehemu walieleza kuwa mtoto huyo alipotea siku ya Jumamosi majira ya jioni tarehe 11 mwezi wa 7, na walianza juhudi mbalimbali za kumtafuta na kutoa taarifa sehemu mbalimbali mpaka asubuhi ya leo hii ambapo alipatikana, na kwa bahati mbaya alikuwa amefariki dunia. Uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio hilo, na kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu unaohusisha wataalamu kwa maana ya madaktari. Na tukio hili kama ilivyo, watu wengi wamekuwa wakitaka kupata majibu, lakini niwaombe katika kipindi hiki ambacho sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunafanya uchunguzi kuendelea kujua chanzo cha kifo hiki, waendelee kuwa na subira na tutatoa taarifa kwa kadiri uchunguzi utakavyokuwa ukifanyika. Lakini pia niwaombe wananchi wa jiji hili la Arusha kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutupatia taarifa za uhalifu na wahalifu ili ziweze kufanyiwa kazi na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Sisi tunaamini kwamba tumejipanga vizuri kukabiliana na aina zote za uhalifu, lakini mtaji wetu mkubwa ni wananchi. Tunategemea sana wananchi kutupatia ushirikiano katika kubaini watu au makundi ambayo yanajihusisha na uhalifu na sisi kuweza kupata hizo taarifa mapema ili tuweze kuchukua hatua za kisheria. Kama mnavyotambua, jeshi la polisi hatufanyi kazi peke yetu, na masuala ya uhalifu ni masuala mtambuka, yanahitaji kuhusisha watu tofauti tofauti, wananchi wa kawaida, watumishi wa serikali na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini hata ninyi waandishi wa habari katika kuibua matukio haya ili sisi jeshi la polisi kwa nafasi yetu tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba mimi au wito wangu ni kuhakikisha kwamba wananchi mnatuunga mkono katika jitihada hizi ambazo sisi jeshi la polisi tunazifanya.
Subscribe Mwananchi Digital.